Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye chaneli yetu hii, na leo hii tunaenda kujifunza nia ya swalati al-Eid al-Fitri. Kama ambavyo tunavyojua, siku chache zijazo tutaswali swalati al-Eid al-Fitri. Kwa hiyo tutaenda kujifunza nia ya swalati Eid al-Fitri, lakini pia katika kujifunza huko hiyo nia, ndani yake tutaangalia katika swala hii kuna takbira ngapi. Baada ya kuzijua idadi za hizo takbira katika swalati al-Eid al-Fitri, lakini vile vile tutajifunza maneno ambayo unatakiwa useme baada ya takbira hizo. Hivyo nikukaribisha sana katika chaneli hii tu hii ili tupate kujifunza kwa pamoja. Ndugu yangu Muislamu, kama unavyojua ni kwamba muda si mrefu au siku chache zijazo tutaenda kuikabili au tutaingia au tutaenda kuswali swalati al-Eid, na Eid hii ni Eid al-Fitr. Hivyo basi, cha kwanza kabisa ambacho ningependa ukifahamu ni nia ya swala hii ya Eid al-Fitr. Utakapokuwa umeshaingia msikitini au utapokuwa upo katika sehemu yako ya kuswali, yani kuswalia hiyo Eid al-Fitr, utasimama kule mwenye uwezo wa kusimama na utaelekea qibla. Utakapokuwa umeelekea qibla, utasema maneno haya ambayo ndiyo nia ya hiyo swalati Eid al-Fitr. Utasema hivi: nawaitu usalli rak'ataini sunnata salati Eid al-Fitri lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kwa utasema Allahu akbar, na maana hapo utakuwa sasa ndio utafunga swala yako, na hiyo ndio takbirat al-ihram. Kwa hiyo baada ya hapo kitakachofuatia itakuja dua ya ufunguzi wa swala kama ambavyo tunavyofanya katika swala zingine. Sasa baada ya dua hiyo, kitachofuatia utaleta tena takbira nyingine, yani utasema tena Allahu akbar, kwa sababu katika swalati al-Eid rakaa ya kwanza inakuwa na takbira, yani zile Allahu akbar zinakuwa 7. Kwa hiyo baada ya kufunga swala hiyo ukaleta dua ya ufunguzi, kabla hujasoma surat al-Fatiha pale utaleta takbira au utasema Allahu akbar mara 7 katika rakaa ya kwanza. Hivyo utakaposema Allahu akbar ya kwanza, ndani yake utasema subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Utakuja takbira ya pili utasema Allahu akbar, utasema tena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Kwa hiyo utaendelea hizo takbira mpaka zitakapotimia 7 katika rakaa ya kwanza. Zitakapokuwa zimetimia 7 ndipo utapoanza kusoma surat al-Fatiha na ukafuata utaratibu mwingine wa swala kama ambavyo tunavyofanya kwenye swala zingine. Kwa baada ya rakaa ya kwanza kuimaliza, utakapoenda kusujudu na ukainuka kwa ajili ya rakaa ya pili, utakaposema Allahu akbar ya kuinuka ile kutoka kwenye sijida, hapa sasa kwenye rakaa hii ya pili utasoma takbira 5, yani Allahu akbar utazisoma mara 5 au utazitamka mara 5. Kwa hiyo utasema Allahu akbar ya kwanza, na utakaposema hivyo utaleta maneno kama mara kwanza, subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Itakuja tena Allahu akbar ya pili. Kwa utaendelea na utaratibu huo na kurudi, utaposema Allahu akbar utaleta hayo maneno mpaka zitakapofika 5. Zitakapofika 5 ndipo utaanza tena kusoma sura al-Fatiha, yani alhamdu, na sura nyingine katika aya za Qur'an. Kwa hiyo swala hii ya Eid katika hizi rakaa mbili kuna takbira za ziada 12 ambazo tofauti na utaratibu ambao tumeuzoea. Kwa hiyo hii ina swala al-Eid inakuwa na takbira 12 ukiziachia zile ambazo tumezizoea. Kwa hiyo hili ndio ambalo nataka leo hii tujifunze, ili kila mmoja wetu atakapotoka na kwenda sehemu yake ya kuswalia swala al-Eid, basi ajue kwamba nia ya swala al-Eid iko namna gani, na baada ya kujua nia ajue kwamba hiyo swala al-Eid ina rakaa mbili, lakini ndani yake kuna takbira za ziada 12. Katika rakaa ya kwanza kuna takbira 7, yani Allahu akbar zile zitakuwa 7 ukiachilia ile ambayo ya kwanza kabisa ya takbiratul ihram, na katika rakaa ya pili kutakuwa na takbira, yani Allahu akbar 5 ambazo ni za ziada.
Mpaka hapa na kuomba tu mpenzi mtazamaji, share peji yetu na watu wengine ili nao waweze kupata elimu hii, ili tutakapoenda kwenye salati al-Eid basi tuswali pamoja kama familia moja. Lakini vile vile na kuomba usubscribe kuwezesha chaneli yetu, na kwa sababu kuna masomo mengi tu mazuri ambayo yatakiwa kuwa yanakuja tutakuwa tunayaleta. Kwa hiyo subscribe channel yetu ili uweze kupata masomo mengine yatakayofuata. Mpaka hapa nakutakia kila la kheri. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia yake iliyokuwa sahihi. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.